Nilipofika hapa niliambiwa ameiba pikipiki na akakamatwa akachomwa moto.
Zikachomwa baada ya kuiba pikipiki. Na pia sisi tunatoa onyo kwa wale ambao wanafanyaje, wamechomwa na wale wananchi wenye hasira kali. Pia tunatoa onyo kwa wale wezi ambao wanaibaiba, wafanye kazi, kazi zipo nyingi. Hata kufanya kazi kwenye hizi mifereji kuja watupe 500 500, wamemchoma kwa kutumia petroli pale chini ya transformer. Alafu unasikia alimburuta buruta, walimfunga kamba nini wakamburuta buruta anaposikia sikia. Cheki na yoyote, yani mtu yoyote mwenye asira, yani sisi wananchi wenye hasira kali wanafanyaga mambo ambayo ndio hivyo. Sisi hatumfahamu. Maana yake mnajua mwizi sisi hatunaga deal na maana, maana yake mwizi ukimfahamu jina it means kwamba unaona deal naye. Vitu kama hivyo. Wanataka vitu vikubwa kwa shortcut. Hawataki long way. Lakini wafanye kazi, wakifanya kazi kila kitu mbona kinasonga? Mbona sisi tunafanya kazi na tunapata vitu vyetu? Hustling. Shortcut ni mbaya. Sio kuibiwa inauma sana. Ushaibiwaga? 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 Hiyo kamera yako unajua bei gharama gani umetumia, umejinyima nini mpaka ukanunua hiyo kamera? Sawa, umeaso, alafu mtu anaweza kuchukulia tu kiurahisi rahisi. Alafu bora hata angekuwa anachukua bila kukuweka jeraha, anakukili kabisa. Leo pikipiki mingi tu inaonekana, na ndio maana leo akaingia kwenye 19. Kafanywa hamna.
Majina yangu naitwa Aisha Emmanuel, natokea mtaa huu hapa. Tukio lililotokea hapa Sanawari ya Juu, maeneo ya idara ya maji. Tukio hili ni la mwizi kukamatwa, anatuhumiwa kwamba ameiba pikipiki kwa muda mrefu, na leo amekamatwa na tukio lingine. Kwa hiyo wananchi wa serikali wameamua kumshughulikia. Nimefika mimi nimemshuhudia mwizi amechomwa moto, ameungua. Mimi ninachowashauri vijana wafanye kazi, watumie nguvu zao kufanya kazi ili wao matukio kama haya yasiwe yanatokea mara kwa mara. Mimi kwa ninavyosikia ni mwizi wa muda mrefu, ina maana ana uzoefu na anatumia nguvu kuwazuru vijana wengine. Kwa ninavyosikia leo ameshikwa kutokea maeneo ya Mianzini mpaka kufikishwa huku Sanawari idara maji. Yaani mimi kwa kweli nimefika nimekuta tukio lipo katikati katikati wakati wanamchoma moto, ila kwa maelezo ninayosikia alikuwa anaburuzwa buruzwa.
Labda matukio ya wizi kwa Arusha yamekuwaje?
Kwa kweli matukio ya wizi kwa Arusha yamekuwa mengi, tena ni kwa vijana wadogo, yamekuwa mengi sana. Kwa vijana wadogo wadogo, na mara nyingi ni wizi wa pikipiki, unasikia kaiba pikipiki. Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Labda tunaona watu hawana huruma wanachoma kabisa. Wewe unaona ni sawa au sio sawa?
Kwa kweli tuseme tu ni sawa, kwa sababu kama huyu anaweza kufanya tukio kama hilo, akikukuta hata wewe pia anaweza akakuzuru. Kwa namna nyingine anaweza akakuzuru, maana kama anaweza kumkuta kijana mwenzake na akamnani akamuua na akachukua chombo chake, hivyo ni vibaya. Kwa hiyo tunashauri vijana wadogo wafanye kazi.
Mimi naitwa Elisha Peter Laiza, mkazi wa Sanawari ya Juu. Kilichotokea hapa ni kwamba ni mwizi wa pikipiki aliyefanya matukio mengi sana hapa mtaani, na leo tena alijaribu kufanya tukio la kuiba pikipiki, akashikwa na wananchi wenye hasira kali. Aliposhikwa na wananchi wenye hasira kali, ndio wakamfanyia walichomfanyia, sababu watu wana uchungu. Wakuta mtu kachukua pikipiki yake ya mkataba labda miezi 16, alafu anakuja kuibiwa kiholela holela. Hapana, ila nasikia ni huko juu mlimani.
Labda ana umri gani hivi?
Nikimkadiria kama 28, 29 hivi kwa makadirio yangu,
Labda ameshaiba zaidi ya ngapi?
zaidi ya tatu.
Ameiba?
Kwa yeye kabla hajafanyiwa vile alivyosema, kuna pikipiki kama tatu ziko sehemu. Kilichotokea akashikwa akiwa anafanya tukio, alivyoshikwa ndo wananchi wenye hasira kali, mtu aliyemfanyia tukio anamjua na akafanya tena tukio kashikwa. Alivyoshikwa ndo akaletwa akafanyiwa alichofanyiwa hapo, ila liwe funzo kwa watu wengine, utafute pesa, sio kwamba utafute cha mtu anachokipambania. Hamna kitu kinachoumiza kama mwaka na miezi 6 au mwaka na miezi 8 mtu anapambania kitu Unakuja unamtoa uhai na unachukua chombo chake.
Nilifika hapo naona jamaa yuko miguu juu, kawekwa miguu juu. Mimi niwapongeze tu waliofanya kazi nzuri. Ni kazi nzuri sana wamefanya. Mimi leo niko mtaani kwa ajili yao. Juzi juzi kati tu nimempa chali saa moja moja bike hivi, kaenda hadi Sanari, kurudi ana chuma. Namuuliza chuma, ananiambia chuma amenyang'anywa. Yenyewe mwenyewe mpaka sasa hivi ni kilema. Mkono mmoja haifanyi kazi. Na yuko hapa hapa mtaani huo chali. Kwa hiyo mimi nachoshauri tu vijana waache wizi, tupige kazi. Huyu chali ni kweli, huyu chali alikuwa anakaaga hapa mtaa. Anapangisha pale kwa afisa mtendaji. Nikaja nikasikia oh, kaondoka na bike ya msela. Nikaja ni mara ghafla leo sasa ndo napigiwa simu, oya kuna tukio limetokea hapa mtaa, si ndo naingia sasa hivi sasa nakuta kumbe ni yule chali amening'inizwa juu. Umeshaona eh?
Wito wako nini kwa vijana sasa wafanyi kazi wanaiba?
Tupige kazi, tupige kazi, tuache mambo ya wizi. Hiyo ndio wito wangu.
Tunaona Arusha sasa hivi ukiiba tu kidogo watu wanakuchoma. Kwamba
Mimi nafurahia hivyo ili tupunguze wizi. Bila hivyo wizi hawezi pungua. Yani ukikamatwa ndio hivyo tena.